Ongeza sauti wewe.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipea hii wakati. Ninashangaa sana. Kwa majina naitwa Rose Okia. Mimi ni Mluhya kutoka Western. Muda mrefu tumekuwa tukimuunga Raila Amolo Odinga mkono.
Mimi ndio next.
Kusema kweli, tusipodanganyana wala kusema nini, sisi Waluhya tumekuwa tukipigia Raila kura kuliko Wajaluo.
Sema ukweli.
Na tusidanganyane, tuambiane ukweli na Wakamba.
Sema yote. Hiyo ni ukweli.
Sawa. Nakuja kwa mada ya IEBC. Nataka kuongea na Erasto. Erasto, nakuuliza kwa unyenyekevu, tafakari kivitu, alafu tafakari Chebukati. Pesa isikuwe muhimu kuliko uhai wako. Nakuambia kwa bure na sikuogopi.
Tangaza Ruto sio pesa. Akose kutangaza Ruto ndio aone.
Kumbuka ujue, utakapopewa pesa ili utangaze uongo, kisha utakufa na utaacha pesa.
Ukikosa kutangaza Ruto utaona moto.
Nakuambia kwa ukweli, kumbuka ujue, election ni gharama. Mimi kama Rose ninapojitoa kusimama katika kiti cha MCA wala MP wala governor wala president, nimetumia expenses. Na hii expenses unapokuja kusema kuniibia kura, sitakuacha bure. Kumbuka ujue, umebeba maisha ya Wakenya wote. 47 county. Unanielewa vizuri? 47 million. Unafaa ufanye kitu ulichaguliwa kufanya na usifeve side nyingine. Tafadhali tunakuomba, tutaki kuenda maandamano tena. Erasto, ni wewe naongea na wewe, siongei na mtu mwingine. Ni wewe ndio kichwa cha IEBC. Tafadhali usijaribu kufanya turudi maandamano, na tutaki this round vijana wauawe kwa sababu yako. Wewe ndiyo uko katika hiyo IEBC, tunakuomba tafadhali, kama ni Ruto ameshinda, tangaza Ruto. Kama ni Natembeya ameshinda, tangaza Natembeya. Usikuwe muongo, hauta survive.
Kenya ni uongo. Tangaza hiyo uongo.
Ya tatu, Wakenya mwache kushinda mkijiuliza nani atakayetoa Ruto, sijui nini Ruto. Ruto mwenyewe hajatengeneza ground. Ni chafu.
Time out.
Ground ni chafu. Mbaya sana. Mimi Ruto nakuambia for free. Tunakupenda sana. 2007 tulikuwa na wewe ukiwa kama Prime Minister wa Raila Amolo Odinga. Tukipigia Raila Amolo Odinga kura yangu ya kwanza. Nataka nikuambie Ruto, haujafanya kazi sawa. Wacha kushinda ukidanganywa. Ambiwa ukweli la kwamba haujafanya kazi. Fanya kazi vizuri. Ile kazi umefanya vizuri ni kidnapping, shoot and kill.
Abduction.
Abduction imekuwa mingi kwa Subaru. Umefanya kazi kubwa, hiyo ndio umefanya. Hakuna chochote umefanyia Wakenya.
Luo.
Na tuogopi kukuambia.
Sawa.
Mimi kama Rose siogopi kukuambia sababu nishaona kifo na macho.
Ao Luo.
Eti sasa hivi mimi kama Rose, mama yangu amelazwa Mikumu.
Unakufa kesho. Rose unakufa kesho.
Eti tunazungushwa kwa sababu mama yangu anazungushwa usiku wa manane, eti haezi admitiwa hospitali ya government kwa sababu ana SHA, na angekufa kwa barabara. Kwa sasa hivi amelazwa Mikumu. Acha nikuambie Ruto, wacha kukonwa Kenya.
Wewe uko na nini ya kukoniwa na Ruto?
Tumechoka na history yako. Tafadhali, wacha nikuambie, hawa Kenya waliokupea ulioibia kura, hukupewa uongozi, uliiba kura.
Sasa
Ruto haukupewa kura. Ukweli ni iliibiwa.
Sasa hauna
Na sasa nikuambie ukweli, usirudi kuiba 207.
hana obamza wesi.
Hawa Wakenya wamekasirika. Gen Z itakukujia.
Huyu mama wesi mwanga asai
Gen Z korada. Gen Z korada, usijaribu. Nimekuuliza bure. Tafadhali, sisi tuko nyuma ya Natembeya na ukiiba tuko na wewe.
Unapigania Natembeya ama kijana yako wewe?
Tutakupiga risasi, tutakupiga shot bila kubwaga.
Natembeya kuna pesa.